Nataka tui launch kwa pamoja. Starter.
Countdown.
Imewashika?
Imewashika hiyo.
Eh? Nataka nisikie imewashika. Tuko na audience hapa mbele, wageni waalikwa. Imewashika? Eh, imewashika kweli. Sasa tuanze countdown kuanzia 10 mpaka 1. Nani ataanzisha? King Cake, naomba uanzishe hiyo.
All right. 1, 2, 3, 10, 9, 8, 7, 6, 5, sauti, 4, 3, 2, 1.
Ladies and gentlemen.
Ali Swale Kiba kwa jina lake taslimu na jina la stage Ali Kiba, mwanamuziki anayetokea 255, yani 255 ndani ya Bongo Tanzania, mwanamuziki ambaye amegonga vichwa vya watu wa kupenda mziki mzuri haswa ule wa Kiswahili kutoka Afrika na East Africa kwa ujumla, Kenya, Tanzania, Uganda. Ni mwanamuziki mwenye ameonyesha uboreshaji wa mashairi na sauti ambayo watu wengi sana wameipenda na kuizimia na kuwa na ushabiki mkubwa sana nchini pale Tanzania, sio? Hasa kumekuwa na maswali makubwa sana hapo awali kuonekana ya kwamba yule mpinzani wake Diamond Platnumz Simba wa Tanzania ambaye alikuwa amefungua chombo chake cha redio ama cha televisheni ambacho kinaitwa Wasafi TV, Wasafi Media kwa ujumla. Watu wengi sana walimkashifu Alikiba na kusema ni lini na yeye pia ataweza kufungua chombo chake rasmi. Miezi 4 iliyopita Alikiba alijitokeza na kufungua chombo chake ambacho kinajulikana kama na kutangaza wazi hadharani ya kwamba Crown Media ama Crown FM ama vipindi vyote vya Crown FM vitaweza kupeperushwa kwenye Azam na Special kwenye TV kuanzia hapo jana usiku, au sio? Na hivyo basi imekuwa sherehe kubwa sana kwa wapenda mziki mzuri na kwa wale mafans wa Alikiba kwa ujumla. Ya imekuwa kama challenge sahi kwa wasanii wa East Africa ama wasanii wa Afrika kwa ujumla ambao wanajitafuta na kujiekeza kwenye hino mziki kwa biashara. Wanatafutwa ama wanaulizwa ama mashabiki zao wanawapeleka mbio na kujaribu kujua, je, sisi tukisikiliza mziki wako wewe unafaidika kivipi kwenye ule mziki ambao sisi tunausikiliza? Na hivyo basi wasanii wengi sahihi wameweza kujitokeza na kufanya vitu ambavyo vinaonekana hadharani ili wafuasi wao pia waweze kuona na kujivunia ile kitu ambacho hao wanakifanya. Nataka nione wewe kwenye comment hapo chini unielezee, je, ni sawa mwanamuziki akifanya shabiki zao wanawapeleka mbio na kujaribu kujua, je, sisi tukisikiliza mziki wako wewe unafaidika kivipi kwenye ule mziki ambao sisi tunausikiliza? Na hivyo basi wasanii wengi sahihi wameweza kujitokeza na kufanya vitu ambavyo vinaonekana hadharani ili wafuasi wao pia waweze kuona na kujivunia ile kitu ambacho hao wanakifanya. Nataka nione wewe kwenye comment hapo chini unielezee, je, ni sawa mwanamuziki akifanya maendeleo na kuyaleta hadharani kama vile Alikiba, Diamond Platnumz ambavyo amefanya? Natarajia uone comment yako hapo na ufuatilie channel ya Chipande TV mengi zaidi kama haya ya wasanii wetu na maselebo wa Afrika na East Africa kwa ujumla.